Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Haya. Mimi naitwa Dr. Grace Magembe, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Kwa hiyo kikao hiki ambacho leo tunakifanya ni kikao ambacho kimeleta wadau mbalimbali katika kushughulikia swala la upungufu wa watumishi katika sekta ya afya. Kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tuliweza kuanzisha kikosi kazi ambacho kina wajumbe kutoka serikalini na nje ya serikali, kwa maana ya wadau wa maendeleo, lakini pia kwenye sekta binafsi, ili tuweze kukaa pamoja na kuja na mkakati wa namna gani tutaweza sasa kuboresha upatikanaji wa watumishi wa afya kwenye sekta ya afya. Kwa sasa hivi upungufu wa watumishi wa afya ni mkubwa kidogo, karibia unafika asilimia karibia 60, na hii imetokana na maendeleo ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki cha miaka miwili, miwili na nusu. Kumekuwa na uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya, ujenzi wa vituo. Kwa hiyo kadri unavyoongeza vituo vya kutoa huduma, maana yake ni kwamba pia mahitaji ya watumishi yanaongezeka. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunafurahia hospitali zinajengwa, zahanati, vituo vya afya mpaka kwenye ngazi ya zahanati. Lakini vile vile tunaona kwamba kwa mfano Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tangu ameingia madarakani amewekeza sana kwenye vifaa tiba. Tumenunua sasa hivi MRI za kutosha. Sasa hivi tuna MRI karibia 4-5 ndani ya nchi, wakati zilikuwa moja. Unaona, lakini tuna CT scan sasa hivi tumenunua mpaka kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Tunazo x-ray nyingi tumenunua zaidi ya 200 ndani ya nchi. Sasa maeneo hayo yote kadri unavyoboresha, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pia mahitaji ya watumishi yanaongezeka. Na sio tu watumishi, lakini pia watumishi kwa maana ya kwamba amesoma kitu gani. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, tukaona kwamba ni lazima tukae pamoja kama serikali pamoja na wadau wote ambao wanajihusisha na masuala ya watumishi kwenye sekta ya afya tuweze kuliongea. Kwa kwenye kikao hiki ambacho tunakifanya leo, ambacho tumekaa hapa, tuko Wizara ya Afya, wapo ofisi ya Waziri Mkuu, wapo ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna uwakilishi pia wa Wizara ya Fedha, lakini pia kuna uwakilishi wa utumishi na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao mmewaona hapo. Kwa hiyo tunachokijadili hapa, kwanza tunajua idadi ya watumishi tulionao, lakini pia tunaangalia mahitaji halisi ambayo yametupeleka kujua sasa ni nini ambacho hatuna. Lakini tumekwenda mbele tukasema swala isiwe tu idadi, lakini swala iwe ni nani hasa tunayemtaka. Lakini je, wale waliopo sasa hivi ambao wanafanya kazi, ni kweli tumewapanga watumishi kulingana na uhitaji, au kuna sehemu wengine wamejaa, wengine wamepungua? Unaona? Kwa hiyo pia hilo tunaijadili hapa kuona kwanza kuna wale ambao wapo, tuhakikishe kwamba wamepangwa vizuri kwenye maeneo jinsi wanavyohitajika, lakini pia sasa ndio tuombe hao wengine ambao tunawahitaji. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea, katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Rais ameajiri watumishi kwenye sekta ya afya takriban 10,000. Tayari ndani ya miaka miwili wameajiriwa na wamepelekwa kwenye vituo mbalimbali, na asilimia 80 ya hao wote wanapelekwa kwenye vituo vile ambavyo ni vya ngazi ya msingi, yani kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, kwa sababu kule ndiko wananchi waliko wengi na wanakopata huduma. Kwa hiyo tunaamini baada sasa ya kumaliza hiki kikao hapa, tutakuja na mkakati wa pamoja ambao utaangalia serikali inafanya nini, wadau wa maendeleo wanafanya nini, lakini wote lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunapata watumishi wa kutosha kuweza kutoa huduma. Lakini tusisahau kwamba Wizara ya Afya tuna mkakati mwingine kama sekta wa kuajiri watumishi ngazi ya jamii, tunaita community health workers, kwa sababu kuna wale watu walioko kule nyumbani wanachohitaji wao ni elimu. Saa nyingine magonjwa mengine sio lazima uje hospitali. Unaweza ukaja mtoto anakohoa kule, mtu anaharisha, ukimpa tu elimu, ukamwambia kunywa na maji hayo ya rahisi, unaona, epuka uchafu wa mazingira, hakikisha vyombo vyako visafi, mazingira yako masafi, tumia choo, kuna magonjwa mengine tutamaliza huko huko, ondoa mazalia ya mbu. Kwa sasa hawa hatutaki kuwachosha walioko kwenye vituo, kwenye vituo baki kwenye vituo. Huku tunaweka nguvu nyingine wanaitwa community health workers au watu huduma ngazi ya jamii. Kwa hiyo pia tumepanga hao kuajiri takriban 150,000 katika kipindi cha takriban miaka kama mitatu, ambao sasa kazi yao kubwa itakuwa kule kwenye ngazi ya jamii kuhakikisha kwamba wanatoa elimu iwe ya uzazi, iwe ya magonjwa kuambukiza, magonjwa sio kuambukiza, kifua kikuu, malaria, ukimwi, usafi wa mazingira, ili tupunguze pia idadi ya wagonjwa ambao wanakuja mahospitalini, kwa sababu magonjwa mengi ukimpa mtu elimu kule chini yanazuilika.
Sawa.
Kuna maeneo moja.
Basi ni rai yako kwa wadau wa afya.
Rai yangu kwa wadau wa afya ni kwamba hakuna mafanikio yanayokuja kwa kutegemea serikali peke yake. Nchi hii itajengwa Na sisi wote, serikali pamoja na wadau wengine wote, ikiwepo private sector. Kwa hiyo kwanza mimi nawapongeza kwa kuitikia mwito wa serikali, lakini pia nawapongeza kwa utayari wa kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto ya watumishi wa afya kwenye sekta yetu ya afya. Kwa hiyo niwaombe na wadau wengine ambao labda hawajajitokeza kwenye mambo kama haya, wawe tayari kushirikiana na serikali ili tuweze kupata sasa solutions au majawabu kwa ajili ya changamoto ambazo ni za kwetu sisi za Kitanzania.
Kuna maeneo ambayo nasema kwamba kuna idadi nyingi watu sasa hivi wana volunteer ambayo inaridhisha kwenu, na pindi ambapo mtakapoanza labda kuajiri, niliona mwezeshaji pale alikuwa anazungumzia kwamba kwa miaka 3 wanajaribu kuajiri kama zaidi ya 50 wafanyakazi. Ni maeneo gani ambayo labda kipaumbele ambacho mnaweza mkatoa?
Ni kwamba watumishi wanaojitolea kweli wapo, na Wizara ya Afya ilitengeneza mwongozo wa kujitolea. Na hili ni swala ambalo linafanyika, ni utaratibu ambao upo hata dunia za wenzetu. Huwa hata mnaona saa nyingine watu kutoka nchi za nje wanakuja kujitolea huko. Unapojitolea kwanza ni uzalendo kwa nchi yako, lakini pili unapata muda wa kuongeza ujuzi wakati unasubiri kupata ajira. Kwa sasa tumekuwa tuna utaratibu kwamba tunapokuwa na nafasi za ajira, wale watumishi ambao wanajitolea huwa tunawapa kipaumbele, lakini tunawapa kipaumbele pia kwa kuzingatia mahitaji halisi. Unaweza kukuta kwamba labda watu wanajitolea kwenye kada fulani, lakini kada inayohitajika zaidi labda ni kada tofauti. Kwa hiyo huwezi tu kusema kwamba kwa sababu wanajitolea na wachukua, lakini huwa tunawapa kipaumbele. Kwa mfano tu mzuri, hawa wenzetu wa Benjamin Mkapa, tangu kipindi walichoanza, watumishi wao wengi sana tuliweza kuajiri serikalini, kwa sababu anakuwa ameshakaa pale, ameshafanya kazi, tumeshamzoea, tumeshamjua na tabia zake zikoje, ameshajenga uwezo. Kwa hiyo ikitokea nafasi tunamwambia omba, akiomba tunamchukua, tunaendelea kufanya naye kazi. Ingawaje si lazima ukiomba kazi serikalini, kama labda nilikuwa najitolea Sumbawanga, lazima nibaki Sumbawanga. Unaweza ukawa unajitolea Sumbawanga, lakini kwa sababu mahitaji ya serikali yapo labda tuseme Kibondo, tutakuhamisha kutoka pale tukupeleke Kibondo, lakini ajira tutakupa.
Sisi kama taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation tunafurahi na tumekuwa tukishirikiana na serikali kuanzia ofisi ya Waziri Mkuu, TAMISEMI, Wizara ya Afya, lakini wafadhili mbalimbali ambao wamekuwa wakitufadhili kama USAID Tanzania, Global Fund, Irish Aid, UNICEF na wadau wengine mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunaweka mchango wetu kwenye rasilimali watu kwenye sekta ya afya na hasa katika maeneo ambayo yasiyofikika na yenye huduma ambazo hazifikiki kwa wakati na kwa wahitaji. Kwa hiyo kikao hiki ambacho tumekutana leo, tumewashirikisha wadau wenzetu wa maeneo haya ya rasilimali watu katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba tunapitia mikakati ambayo tumekuwa tukijiwekea siku za hivi karibuni kuhakikisha kwamba tunaharakisha ule mpango kazi wa kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wanahitaji huduma za afya wanafikiwa, na hasa katika maeneo ambayo tukiunga mkono juhudi za serikali kwenye zahanati mpya zilizowekwa na vituo vingine vya kutolea huduma za afya, lakini pia na zile huduma za kitaalamu zaidi ambazo tunaita kama super specialization, huduma za kibingwa bobezi.
Kwa majina naitwa Dr. Mary Rose Kawajiates na ninafanya kazi asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inaitwa Jhpiego, na cheo changu ni kaimu mkurugenzi kwenye mradi unaofadhiliwa na USAID ambao unaitwa Momentum Country Global Leadership Program ambao kwa kifupi ni MCGL.
Kuongeza nguvu ya serikali na kuhakikisha wananchi wetu wa Tanzania wanapata huduma bora kutoka kwa watoa huduma afya mahiri ambao waliotosha kwenye maeneo ambayo si rahisi kufikika, ambayo tunasema ni maeneo magumu nchini Tanzania, na kuhakikisha kwamba hiyo huduma wanaopata inakuwa bora kulingana na standards za serikali.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.